Ebu kabla ya yote, kwanza nataka kufahamu wewe Fifi na wewe bwana, mmeponaje? Alafu kaka yangu wa damu Donald Mbando amefariki. Nataka kujua pana mchezo hapa.
Kutokana na umri wa Dr. Mbando, ni mtu mzima, ameshindwa kupambana na sumu. Ndio maana unaona vijana mpaka sasa hivi bado wana survive.
Basi inatosha. Wewe ni mwanasheria, anakujua. Wewe sio daktari, kwa hiyo huwezi kuwaongelea hawa. Wewe ni mwanasheria, nakufahamu vizuri. Anyway, hiki ni kikao cha bodi na familia. Sasa kuna watu na waona hapa hawahusiki kwenye kikao hichi kinachotakiwa kuanza hapa. Hiki ni kikao cha bodi na familia. Anyway, hata kama wataendelea kuwepo hapa sio shida. Labda tu niwafahamishe, kuanzia leo mimi ndio mrithi wa mali zote za marehemu Donald Mbando. Labda mfahamu tu kwamba makampuni yote, hospitali na kila kilichokuwa chini ya Donald Mbando, mrithi wake ni mimi. Sisi tumezaliwa wawili tu, Donald wa kwanza, mimi Frank wa pili. Wazazi wetu hawakuzaa mtoto mwingine, hivyo mimi ndo mrithi pekee wa mali za Donald Mbando. Mlielewe hiyo. Baada ya kufahamu hivyo, kuanzia sasa mimi ndo mwenyekiti wa board, na labda niwafahamishe tu, baada ya taratibu za maziko na mambo mengine tutawatangazia.
Sikiliza, ikiwa kama mwanasheria wa familia,
Nataka kusemaje mzee?
hospitali na makampuni yote yaliyokuwepo chini ya Dr. Mbando, napingana na wewe.
Wewe unanitia wasiwasi na elimu yako. Wewe ni mwanasheria ambaye sina uhakika kama kweli ulienda shule. Wewe ulifoji vyeti ndio ukapata kazi kwenye kampuni za Donald Mbando. Unataka kupingana na nyaraka? Soma nyaraka hizo. Unataka kupingana na nyaraka? Wewe mwanasheria umesomea wapi wewe? Hai?
Nasikitika kukwambia hizo nyaraka sio sahihi na maandishi yote yaliyokuwepo humo ni feki.
Sikia wewe mwanasheria, unataka kuchochea hasira zangu. Unanijua vizuri mimi wewe? Unamjua vizuri Franco? Eh?
Sikiliza, sio na hasira. Jana asubuhi kabla ya kifo chake, Dr. Mbando alibadilisha usia wake na mali zote zitakuwa chini ya usimamizi wa mtoto wake wa kiume.